Yes, mambo vipi fans? Naamini mko poa na mnaendelea na harakati za kisanaa, harakati za editing na vitu vingine. So mi nawapenda sana jamani, nawapenda sana. So nafurahi sana pale mnapodondosha hapa komenti zenu kwamba kusema kwamba Director Wezo, so tunafurahi sana pale unapojitoa kutufundisha na kutuelekeza kitu ambacho watu wengi wanashindwa kufanya hivyo. Na baadhi sana wanaweza wakafanya hivyo kukuelekeza we namna ya kutengeneza effect, kwa sababu saizi kuna ushindani mkubwa sana kwenye swala zima la filamu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana, mtu anataka abaki na kitu chake mwenyewe kama mwenyewe. Lakini mimi natamani we ufahamu pia, nione kazi nzuri. Mimi na enjoy sana ninapotazama kazi za wenzangu wamejiongeza. Unaweza usifanye effect kama mimi, lakini ukawa zaidi ya mimi, ukawa mkali zaidi. Mimi mwenyewe nikasema hey, the best sana, huyu jamaa anajua sana kufanya effect. So tunaendelea tulipoishia. Jifunze kuedit movie za kichawi, sehemu ya 5. Najua niliishia sehemu ya 4. Lakini kabla sijaendelea jamani, ngoja niwaambie kitu hapa. Unajua ili kutengeneza effect nzuri, we mwenyewe pia unabidi uwe makini unapotengeneza effect. Na kitu kingine nataka nikwambie tu, unaona hii plug. Hii plug yani sijui nizungumze vipi, yani sio kwamba ya kichawi. Hii inachangia kutengeneza effect ya kichawi vizuri. Sijui kama nimeeleweka. Hizi sound zinasaidia kutengeneza effect vizuri, yani zinaendana na ile kitu ulichotengeneza. Na kitu kingine, utofauti uko hivi, kuna zile plug za motion graphics ambazo nilionyesha mara ya kwanza na nilionyesha na hii hapa. Hii hapa asilimia tunatumia sana kwenye sound. Alafu na kitu kingine pia tunatumia sana kwenye effect zingine kama smoke, moto. Unaweza kumtengeneza mchawi akatuma moto huu hapa. Yaani unavyotaka wewe. Nyumba inaungua moto unaweza kutengeneza. Sijui nimeeleweka hapa. Hizi radi radi hizi hapa. So unaona kama hiki unaweza kutengenezea mchawi, anakituma sehemu. Yaani kuna vitu vingi sana unaweza kufanya, sio ya kichawi tu, na vitu vingine vingi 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 vingi. Ukiangalia hapa, hii ni kama maji fulani hivi, lakini yapo kwenye duara fulani. Unaona? Kuna maji pia yanaruka. Yaani kuna vitu vingi yani, sijui mnaona kama hivi. Ina mambo mengi unaweza kufanya. Unaona? Kuna mambo mengi unaweza kufanya. Nilisema sound, nilisema hii, nilisema hizi hapa pia, ngoja nizidownload. So kuna vitu vingi. Kwa hiyo unaponiambia unataka plug, niambie unataka plug ya aina gani? Yaani niambie unataka plug ya aina gani? Hapo ndo naweza nikakuelewa. Ila kusema tu nataka plug ya kichawi. Ya kichawi mimi ndo nawafundisha hivi. Hizi ndo zinachangia kutengeneza vizuri, yani sound zake, na unaweza kuongeza kitu kama nilivyosema, unaweza kuongeza smoke, unaweza kuongeza hiki. Kwa hiyo sio kwamba eti hii ndo plug ya kichawi, yani kwamba hii radi inayotengeneza hapa nichukue nikuwekee wewe, yani nikuwekee niseme hii plug. Sitaki nikuibie hela yako, sitaki nikupotezee muda wako kwa sababu tu ya kusema kwamba hii iko hivi iko hivi. Hapana. Kwamba hii ni plug ambayo ina sound, ina effect, ina nini? Ina vitu vingi, yani kifupi of course. Kwa hiyo unaposema nataka plug, niambie bana nataka plug ile ambayo ina sound ya movie na effect, nitakutumia. Kwa hiyo ukisema tu unataka plug alafu niambie plug gani, mimi nashindwa kuelewa. Kwa hiyo niambie nataka plug. Walioelewa wamechukua baadhi ya watu. Bwana mimi nataka plug fulani nilimpa. So nadhani pia tumsikie huyu hapa, yeye aliyepata, japo baadhi ndio waambiwa nitumie sauti hawajanitumia, lakini ngoja tumsikilize huyu ndugu yangu huyo, na yeye alipata akaniambia bro imekaa fresh. Huyu hapa.
Shukuru sana kaka bwana, kazi zako nimeziona na nimeweza kuzifanyia kazi na mpaka sasa hivi nafurahia kuzipata na zinaweza kunirahisishia kazi zangu, na hivi hapa ndipo na edit, nimepata setup nzuri sana, hivyo nakushukuru sana bro.
Yes, sawa. Kama nilivyowaambia hii ni plug ya swala asilimia zimejaa sana effect, yani sound effect za movie. Unaona? Tukitoa hii hapa hii, Tukitoa hii hapa, kuna nyingine ambayo hii hapa. Hii hapa, hii ya motion graphics, asilimia motion graphics na vitu vingine vingi. Unaona? Hii hapa, na hii pia ina sound yake. Ina sound yake. Niliowatumia pia washaelewa. Hii niliowatumia washaelewa na wameshaipata. Zina transition zake pia. Sasa hii pia unaweza kutengeneza, kuna scene moja nitawaonyesha, lakini nadhani sio leo kwa sababu ni iko sehemu mbali kidogo, yani mpaka nipekue pekue mafaili. Hii pia transition unaweza kutengeneza namna ya mchawi anapopotea. Unaona hivi? Unaweza kutengeneza mchawi anapopotea. Unaona? Unataka apotee kimtindo gani? Kwa hiyo ni wewe. Hizi transition zingine hizi kwa ajili, unaona kama hizi. Unaweza kutengeneza mchawi kabla hajatua. Eneo yenyewe kwanza linatikisika, hilo eneo linatikisika kwanza, alafu baadaye anatua pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nina deni kubwa sana na nyinyi, yani niwafundishe vizuri ili mpate kuelewa. So ngoja tuendelee tulipoishia. Sasa tuliishia hapa ambapo mchawi anabidi apigwe shoti. Kunabidi twende taratibu, yani awamu kwa awamu ili upate kuelewa. Tukimaliza hii nawawekea inayofuata ambayo mchawi anakuja kwa spidi. Unashangaa tu huyu kapotea. Hata kama ulisimama sehemu unashangaa kakupita ghafla. Yaani unashangaa kama kimbunga ni. Ile pia nitawatengeneza. Na ile pia ya kupaa, kuna watu wengi sana wananiambia niwaelekeze ile ya kupaa. Pia nawaelekeza jamani, wala msio na wasiwasi. Nitawafundisha zote hizo mtajua. Sasa hii ili kutengeneza ile radi impige shot kama hivi, unafanya kitu kimoja, usio na wasiwasi, uko na director Wezo, so utajua tu. Yaani kama ulikuwa hujui utajua, mimi ndo nasema. So unaandika kitu kinaitwa writing. Kinaitwa writing, maana yake umeme ni hii hapa hii. Unaandika ka plug hapa. Unachukua hii hapa. Unachukua unaweka hapa. Ukishaweka tu unaona kuna radi hapa inatokea. Hata kama ukiplay unaona kanacheza. Sijui umenipata? Kanacheza haka. Lakini sasa hicho kiradi unabidi ukitengeneze kidogo kishibeshibe. Unakicontrol vipi? Kuna baadhi ya vitu unabidi ujust just hapa. Unaona? Unabidi vitu just just hapo, nataka itokee wapi? Mimi nataka itokee kwenye hiki kibuyu. Sijui umenipata? Sasa nita click hapa. Okay, nita click right hapa. Nita click lighting hapa. Nita click lighting, alafu pia kuna viduara humu. Hivi hapa hivi. Unaviona hivi. Kwa hiyo hivi viduara hivi nitakuwa navishikilia hivi. Kama hiki nitakishikilia, nitakipeleka hapa kwenye kibuyu. Unaona hivi. Nikiplay hapo unaona iko hivi. Unaona? Sasa huyu mama anaanza kupigiwa shoti hapa, unasogeza kwa hapa. Unaona hivi? Unaona hivi? Ehe. Anaanza kupigiwa shoti hapa. Sasa hapo hapo sasa lazima ujust just baadhi ya vitu muwekeweke vizuri. Yaani unaangalia kipindi una just unaangalia na hizi hapo, unaona hizi? Kipindi unataka iwe vipi radi yako, unaangalia na mfumo wa radi yako hapa, hiyo radi nataka iwe vipi. Kwa hiyo wewe unaweza kuweka sawa sawa vitu vyako. Nataka ikolee kidogo ififie sawa. So kuna vitu vingi sana unaweza kuwa tu unapita unagusagusa humu kama uelewi, ukapata kujua kwamba kuna bidi nifanye kitu gani. Unaona? Unaona hivi. Kwa hiyo kama hapa ukiwa kuplay kama hivi, naiona kabisa inacheza. Sasa hapa kidogo iwe kama nyingi nyingi hivi, ambayo inacheza hivi. Yes. Sasa ukishatengeneza hivi, ukishaweka hapa hii radi yako iko hivi, unachotakiwa kufanya sasa, si mtu anapiga radi hapa, tuseme tusogeze tuweke hapa. Sasa unasogeza kidogo hivi. Ili akifika hapo tu apigwe radi ya maana. Hapa. Sasa unafanya kitu kimoja.
Unakuja kuclick hapa lighting hapa kwenye hiyo plug. Ukisha click sasa hapo, kitu cha kufanya, ngoja tufunge funge hizi hapa hizi ili upate kuelewa vizuri ninachomaanisha. Ehe, unafanya kitu kimoja. Kwa sababu radi yako pia unaweza ukaibadilisha rangi. Unataka iwe kama nyekundu hivi, unaweza ukaclick hapa ukachange ikawa kama rangi nyekundu hivi. Ni wewe sasa unataka iwe rangi gani, yani wekundu fulani hivi, ikae hivi, sawa. Unaweza ukaacha hivi, unaona? Sasa unafanya kitu kimoja, una click hapo, unaona hapo kwenye writing hapa kwa chini hapa kwenye hiki kibox, una click mara moja. Ukisha click mara moja, unaona kabisa huko kimekatwa, unaona eh? Unafanya kitu kimoja, unakuza hii hapa, hii unaikuza, unaweka mpaka hapa hadi hapa hadi huku mwishoni huku huku hivi. Tuseme yani tunaweka hapa kabisa kwenye hiki kombora lianzia hapo, wenyewe wanasema kombora. Ah, hatari sana. Hii radi yetu hii hapa. Kwa hiyo sasa tunafanya kitu kimoja, sawa? Tunafanya kitu kimoja, tunapeleka huku, maanake tunaifuta, yani radi yetu isionekane kwa muda huu hapa, tunaiweka hapa, weka hapa. Tukishaweka hapa sasa, unachotakiwa kufanya, yani usije ukakosea unapo, yani kuwa tu makini kiufupi. Unakuja hapa mask, una click mara moja hii mask. Ukisha click mara moja hii sasa unasogeza kidogo huku, unaona anapopigwa shoti, iki unaweza kusogeza kwa pembeni hivi kidogo hivi. Alafu sasa unagusa kwenye mask, unaona unagusa kwenye mask hapa. Ukishagusa kwenye mask, unaichukua hii mask unaishika. Hakikisha kwamba unaposogeza mouse yako imebadilika, imekuwa kama kiganja. Alafu unaipeleka hii, unaipeleka moja kwa moja mpaka kwa muhusika, yani aje apigwe shoti ya maana hapa. Kombora limekubali, sijui umenielewa. Ukishamaliza hivyo inakuwa inatosha. Tunajaribu kuangalia iko sawa. Ukiweka hivi, unaona radi moja kwa moja inatoka inakuja kumpiga. Unafanya kitu kimoja, najua ukirudisha, ukisogeza hapa inaenda vizuri kabisa. Anapokuja tap. Nataka tuweke vizuri ili pale anapoanza kupigwa shoti tu. Sasa hapo tusogeze hivi kidogo, tuanzie hapo. Sasa sogeze tena kidogo. Yani unabidi unapopiga shoti, unapoweka nani, unapoweka hiyo radi iendane. Sasa kama hapo iko sawa hapo, yani imewahi kumpiga radi ndo baadaye anahangaika sasa. Sasa kitu kingine ambacho unahitaji kufanya, kuna plugin nilielekeza hapa. Unabidi usogeze, unasogeza hadi ikipiga tu, ikija tu kumpiga. Kuna plugin moja unabidi uweke. Nenda kwenye effect hapa, andika T N, andika T E alafu N. Hii plug naiona hii, unaichukua unaweka hapa. Ukishaweka hapa inabadilika rangi, sawa eh? Ikishabadilika rangi unafanya kitu kimoja. Plug yetu iko wapi? Tutaangalia plug yetu hii mwishoni hapa, hii ya mwisho kabisa. Unachotakiwa kufanya una click hapa kwenye hili duara mara moja, tap. Ukisha click inabadilika rangi, yani inakuwa tayari imerudi kama zamani. Alafu unaikuza kidogo, kama unaweka kama AI fulani hivi, alafu unakuja kumgusisha huyu hapa. Ukishamgusisha huyu hapa, una click hapa kidogo mara moja, una click hapa tap, alafu unakuja kugusa hapa kwenye rangi ambayo ya radi hii hapo, sijui umenipata. Alafu hii sasa unaipeleka hivi, Hapa tunatengeneza kitu nini? Tunatengeneza kama ule mwanga. Sasa unajua hata kama unapigwa shoti kuna mwanga fulani hivi una kiss, yani mwanga fulani hivi, hata mtu ambaye yuko karibu kuna mwanga fulani nasikia umetokea sehemu. Ule mwanga sasa tunaotengeneza ili radi inapopiga, hata mtu ambaye yuko pembeni ilibidi ule mwanga uone, au mwanga ule ukisi kwenye shati yake au kwenye sehemu yoyote. Kwa hiyo huu ndo ule mwanga tunaweka hapa. Kwa hiyo tukiweka hapa tayari tunakuwa tayari tushamaliza, lakini sasa tunachotakiwa kufanya kitu kimoja. Unaona kama hapa, narudisha nyuma kidogo. Tunakuja hapa kwenye nani yetu hapo, tunakuja kwenye mask, una andika hata 100, yani unairudisha nyuma, tuseme unairudisha nyuma. Ukisharudisha nyuma, una click hapa kwenye mask, una click mara moja. Ukisha click mara moja, unasogeza mbele. Unaweza kusogeza mbele kwa staili hii ili mambo yako yote yawe senda. Unaona inavyoanza hivi, inavyokuja hapa, wewe sasa mwanga wako unaanza kuruhusu, unaruhusu, unakuwa hapa hivi. Sijui umenipata? Mwanga ndo unakaa hivi. Sasa kama umesharuhusu kama hivi, ukirudi sasa, akipigwa shoti inakuwa hivi. Mwanga umewahi sana. Sasa unachohitaji kufanya ni kitu kimoja, rudisha nyuma kidogo. Ukiplay, hiyo ndo kitu ambacho unatakiwa ufanye. Yaani tengeneza ziendane na zile na ile radi inapopiga, basi na wewe mwanga wako una hakikisha unawaka. Sijui umenipata? Hakikisha unawaka. Hii nadhani ukishaweka kivuli kama hivi sasa, una click kulia, alafu unasema hapa, unaweka hapa hivi. Hapa tayari unatengeneza kidogo iwe, yani hata nisemeje, yani kama inyembulike fulani hivi. Kwa Kiswahili fasaha, yani inyembulike, yani iwe kama line line hivi teleze. Kwa hiyo ukiplay inakuwa hivi. Sijui umenipata? Unaona kama hivi. Sasa ile sehemu ambapo ilitoka radi hii hapa hii, unabidi uweke tena ka plug hapo. Ka plug gani? Haka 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 hapa. Haka hapa. T N T E T T, unaandika T N alafu T, unachukua huku. Unaona hiki hapa hiki, unakichukua unakiweka hapa. Sijui umenielewa eh? Ukishaweka hapo tena unaenda kwenye mask, unakuja hapa chini una click hapa. Ukisha click unakaleta hapa sehemu ambako radi zilitoka, unakafinya kana kwa kadogo hivi. Unaona eh? Haka unaweza kuweka kaduara tu fulani hivi. Sasa haka unabidi ukaweke kidogo nyeupe kama huu umeme ambao umepita hapa. Sababu radi ni umeme ujue. Sasa una kliki hapa hapa kwa chini hapa iwe nyeupe, alafu aka unakapandisha hivi. Sasa unaweza kubadilisha kidogo kakawa kekundu kwa mbali yani hivi. Kenyewe sasa kanabidi kawake kabla. Unaona kama hivi. Unasogeza, unasogeza, unasogeza kabla hata radi ijaanza kutoka, rudisha kidogo, alafu kliki video yako ambayo unafanya effect, unakuja huku chini kabisa, unarudisha hiki kimwanga, una click mask, unakuza kidogo kama hivi, unatembea kidogo, alafu sasa unauwasha ule mwanga sasa. Inakuwa hivi, inakuwa hivi, ukiplay inakuwa hivi. Hapa zinakuwa tayari shoti zimeenda vizuri kabisa. Sijui umenielewa? Inakuwa tayari shoti imeenda vizuri. Sasa unachotakiwa kufanya kilichobaki ni kuweka sound. Kwa sababu mimi sound nilishatengeneza kwenye hii, kwa hiyo naweza nikachukua au naweza nikachukua kwenye ile plug, unaona? Lakini kwa sababu nilishatengeneza, kwa hiyo naweza tu nikaangalia video yangu ni hii hapa. Okay, ngoja hapa niweke alama kwa sababu kuna kitu nataka niwaonyeshe. Alafu sasa tuje hapa.
Sasa nachukua tu sound yangu ambayo wewe sasa unaweza kutumia ile plug ambayo nilikupa. Maana yake inakuwa hivi. Inakuwa hivi. Inakuwa hivi. Inakuwa hivi. Rudisha hivi. Unakuza kidogo, unaweka kwa hapa. Umeona? Hivi ndo inavyotakiwa sasa ufanye. Nadhani kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umeelewa kitu nilichokuwa namaanisha kwamba unabidi ufanye kitu gani ili mapokezi yako ya effect yawe mazuri, yani iende sawa. Sijui kama umenipata. Inabidi iende sawa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, fanya kama ninavyofanya mimi hivi nilivyofanya, na wewe fanya vile vile, naamini utapata matokeo mazuri sana. Hebu ngoja tuone jinsi ilivyokuwa sasa. Video yetu imekamilika, effect imekaa kijanja. Hebu ngoja tuangalie. Hapo bado tujaweka color. Ukiweka color na uka master vizuri, unajikuta video yako inakaa vizuri kabisa na yenye kupendeza, na mtu anasema kabisa da, huyu jamaa sio poa, effect yake ni kali sana. Kumbe kuna vitu tu ambavyo vya kuzingatia pale unapofanya effect. Adobe ambazo unaweza kufanya hivi kuanzia 2019, 2015, 2019, 2020. So inaweza kufanya hivi. Hakuna Adobe ambayo haiwezi kufanya hivi. Labda za nyuma huko 2000 sijui na ngapi. Lakini kuanzia 2015 kwa sababu hizi plug zipo, so unafanya vizuri kabisa. Hebu tuangalie. Umeona jinsi ilivyo? Sasa nataka nikusaidie kitu hapa. Nikusaidie kitu hapa. Ikishapigwa radi kama hivi. Ikishapigwa radi kama hivi, unachotakiwa kufanya sasa ili sasa urudishe iwe kama zamani. Radi yetu ni hii hapa. Una click kwenye mask, alafu utakuja hapa uta click mara moja, sijui umenipata eh? Ukisha click mara moja utakarudisha hivi, yani ili uweke sawa mwenyewe. Alafu ukishaweka hivi uta click tena kwenye mask, utakuja hapa utairudisha hii hapa hivi. Umeniona eh? Ukisharudisha hii hapa sasa, tufanye hivi kabla haijarudi sasa. Inavyorudi maana yake unasogeza hivi. Inavyorudi sasa, kabla haijarudi vizuri sana, hakikisha sasa huu mwanga wako, mwanga huu hapa huu. Una click tena hapa, unarudisha kidogo nyuma, kidogo tu. Unarudisha sana, kidogo tu hivi. Ukisharudisha kidogo nyuma, alafu wewe una uzima mwanga wako. Sijui umenipata eh? Ukishazima maana yake inakuwa hivi. Tumesogeza sana. Inakuwa hivi. Okay, nimeweka hii mbele mbele nyuma. Unafanya hivi. Kwa hiyo mwanga wako utakuwa unarudi kwa style. Ngoja tusogeze. Tusogeze hapa hivi, alafu play. Tusogeze tena kwa mbele, tushike zote. Tuweke hapa. Kwa hiyo inakuwa hivi. Na kule sasa kwenye hiki kibuyu na mwanga na wenyewe unabidi urudishe, maana yake unashika, una click hapa, unarudisha mpaka size ya hii ambayo ipo, alafu unarudisha. Kwa hiyo inakuwa hivi. Okay, ile maski inabidi turudishe tena nyuma kidogo kwa sababu inaonekana. Kama ukiangalia hapa unaona kabisa kuna karadi kanacheza hapa.
Kwa hiyo inabidi ufanye kitu kimoja, unarudi pale juu kwenye lighting, unagusa mask, alafu una click hapa. Unaona? Click hapa maana yake inarudi pale kwenye sehemu uliyo seti vizuri, unarudisha tena hivi ili isionekane. Kwa hiyo sasa inakuwa hivi. Unaona? Naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umepata kitu kikubwa sana ambacho kutegemea kama Premiere Pro wenyewe, kama Premiere Pro ina uwezo wa kufanya hivi vitu ambavyo mimi nimekuonyesha. Sasa mimi leo sina mengi, yani kifupi nimeheshimu sana maamuzi yenu, nimeheshimu sana maoni yenu pia mliodondosha. Japo kuna sehemu nimechelewa kiufupi. Jamani mtanisamee, leo naishia hapo. Lakini pia nataka niwaambie lile group la WhatsApp nimeshalitengeneza. So nimeweka link hapa chini. Kwa wewe ambaye unahitaji kujiunga kwenye hili group, utalipia shilingi 10,000 kila mwezi. Utalipia 10,000 kwa mwezi. Ina maana ukiisha mwezi hujalipia unatolewa kwenye group, kwa sababu kwenye group tutakuwa na madarasa tofauti tofauti, kila mtu atatoa maoni yake. Tutatumia SMS au voice kuongea, kuzungumza kitu gani nifanye au kitu gani nitengeneze ili kiwe the best zaidi, au kitu gani nifanye ili nipate soko la Tanzania nilikamate vizuri, au kuna kitu gani mimi nifanye niwe wa tofauti. So kuna vitu vingi tutakuwa tunaelekezana. Kwa hiyo kama utajiunga kwenye hili group naamini utajutia. Tutaweka muda mwafaka kwamba kwa sababu kila mtu ana kazi yake, kuna muda wa kazi alafu kuna muda ule bwana, muda fulani, kila muda fulani, muda fulani hivi na hivi, tutaingia kwenye group tunaanza kuongea masuala fulani hivi na hivi kuhusiana na hiki. Kwa hiyo group kuna muda litakuwa linafungwa, ila muda ambao ukifika muda wa kuanza kuweka vitu mezani kuongea, tutakuwa tunafungua. Kwa hiyo wewe kama fans wangu ambao unatamani kuendelea kujifunza hapa YouTube na kujifunza baki kwenye group langu, basi unaweza kujoin hapa kwenye hili group. Utakapo click hii link utaweza kuingia moja kwa moja. Hakikisha ili uingie kwenye hili group, fanya kitu kimoja, ni cheki hapa, ni cheki WhatsApp, niambie bwana, mimi nataka nijiunge kwenye group. Nitakwambia ulipie kwa namba ambayo mimi nitakutumia, utalipia, uta screenshot ile SMS, alafu pia utanitumia kwenye WhatsApp. Mimi nitaangalia, nitajua okay ni wewe, namba yako ni hii, alafu nitakubali uingie kwenye group. Kwa hiyo wewe kama fans wangu natamani kuendelea kujifunza zaidi kupitia mimi, kupitia hii channel yangu ya Director Wezo na pamoja na teamwork yangu, so unakaribishwa sana kwenye group. Kwenye group utakutana na mwalimu mwingine pia ambaye mimi niko naye, naamini utaenjoy sana, utajifunza vitu vingi sana, kwa sababu na yeye atakupa madini, mimi nitakupa madini, na wewe pia utataka kuuliza vitu vingi. Wewe unahitaji kujifunza swala la kamera, sijui unataka kujifunza sijui masuala ya kuwa director mzuri, ofisi ziko Msasani. So unaweza kutucheki tukakuelekeza sehemu tulipo, ukafika moja kwa moja, na tukakupa utaratibu wa pale na kwa mwezi ada yake inakuwa shilingi ngapi. Kwa hiyo karibuni sana fans, tuendelee kuenjoy. Na itakayofuata sasa kwenye hii jifunze kuedit movie ya kichawi sehemu ya 5. Sehemu ya 6 itafuata hii hapa. Ngoja niwaonyeshe fans wangu. Hii ndio itakayofuata sehemu ya 6. Hii hapa tuangalie kidogo alafu ni log out.
Mama Samira, unajifanya mjanja si ndio?
Unasemaje?
Nataka nikwambie kila unachokifanya sisi tunakijua, na nakupa onyo, kamilisha ulichoambiwa, la sivyo tutakumaliza.
Kwa hiyo mimi ulitaka nifanye nini? Yaani kwa akili yako wewe ulitaka mimi nifanye nini?
Unataka kwenda nje na makaburi yetu, si ndivyo? Sasa tekeleza ulichoambiwa, la sivyo tutakuonyesha.
Nyinyi hamuwezi kunibabaisha mimi.
Mama Samira, narudia tena, tekeleza ulichoambiwa.
Wewe ishia hapo hapo. Wewe ni kifaranga kidogo namna hii, naweza nikakufinyanga finyanga nikakuweka hapa hapa kwenye titi langu. Usinibabaishe.
Unajidanganya, unajidanganya sana Mama Samira. Tutaona.
Oh, kibuyu hicho. Kibuyu kina mambo mengi, kibuyu hicho.
Okay. Naamini umeenjoy na unatamani ifike siku yenyewe husika ili tuweze kufanya hiyo effect ya mchawi kuja faster na kupotea faster. Nataka nikwambie tu kwa wewe ambaye utakuwa unahitaji sound ya vocal kama hiyo unayoiona inaimba, so mimi nafanya hapa studio. Unahitaji kutengeneza intro ya filamu au fonti kali, mimi natengeneza. Na pia unahitaji upate beat za sound, so wewe tu unaweza kunicheki ukani DM, so nikakupa maelekezo, so mambo yote yanakuwa sawa. Kwa hiyo karibuni sana. Kikubwa tu tuendelee kushare kazi, kusubscribe, kucomment, na unaweza kudondosha maoni yako hapa pia, mimi nitapita nayo. Kwa hiyo kama kuna lolote ambalo nimelisahau, pia unaweza kudondosha comment hapa, mimi nitapita na comment yako. Naamini hakuna mtu ambaye simjibu comment. Comment zenu mimi nazijibu sana. Kama ni mfuatiliaji sana unapo comment, utajikuta kwamba mimi pale nimejibu sana pale. Sawa familia, tuko pamoja familia. Kwa hiyo mimi napenda sana, so tuendelee kuwa pamoja. Na pia kuna surprise pia naweza nikawapa hizi siku tatu hizi, kama uko karibu sana na channel hii, naamini utaenjoy. Kwa wale ambao wanafanya editing, so hiyo kitu, hiyo surprise ita nani sana, itawasaidia sana na pia watafurahi, naamini mtafurahi sana. Kwa hiyo cha msingi, link ya WhatsApp iko hapa chini. Ili kujiunga kwenye hii WhatsApp, basi wewe ni cheki WhatsApp kabla uje click hii link, kwa sababu ukiclick hii link utaweza kuingia moja kwa moja kwenye WhatsApp. Uta request, lakini mimi sitaweza kukukubalia bila kufanya malipo. Nawapenda sana guys. Bye bye.